Siku ya juzi nyota wa muziki huo Bongo Flava Harmonize alitoa schedule. Schedule ni ratiba ya tour yake ambayo aliipa jina la Harmonize Global Tour, na alidai kwamba atazunguka baadhi ya nchi nje ya bara hili la Afrika. Sasa wachambuzi wengi mitandaoni wameikosoa schedule hiyo na wamehisi kwamba kuna ujanja ujanja ambao Harmonize ameufanya humo ndani, kwa sababu kuna shows ameziwekea tarehe kabisa, lakini kuna shows sasa za nje huko hajaziwekea tarehe. Mfano tour yake ya North America amesema tu mwezi Agosti, ila hajasema ni lini na venue itakuwa ni wapi. Lakini pia ya Canada amesema tu mwezi Septemba, ila hajasema venue wala nini. Lakini pia Australia amesema tu Oktoba, lakini hajasema tarehe ngapi wala nini. So it means bado hawajafanya confirmation, na watu wengi wanahisi pengine anaweza yakawa yale ya huko nyuma alipokuwa anasema, alafu siku ya show ikifika basi anaandika show imekuwa cancelled. Watu wengi wanahisi anaweza akajitokeza hayo. Lakini London ameweka kabisa tarehe 7 ya mwezi Novemba. So hii huenda tayari imefanyiwa confirmation, ila hizi nyingine wameona kama kuna ujanja ujanja, na watu wengine wamehisi pengine ameamua kutangaza tu kutokana na tour ambayo Diamond Platnumz anaendelea kuifanya ya kwake aliyoipa jina la Retro Tour. Kwa anahisi pengine anataka tu kushindana na Diamond na vitu vingine kama hivyo. Sio maneno ya kwangu mimi Middlesimba, ni maneno ya wachambuzi wa mitandaoni. So wanahisi pengine hizo tour zake ambazo ametangaza kufanya nje ya bara hili la Afrika nyingi zitakuwa zina janja janja. Ila sasa hapa nasema maoni ya kwangu mimi. Nilisema mwanzo na narudia tena, Harmonize asipokuwa na new international hit song anakwenda kulizalilisha taifa huko nje. Yaani uwezi ukaenda huko ukategemea tu Watanzania ndio waingie kwenye show yako, wataingia wachache. Uwezi ukaenda huko ukategemea tu sijui Wakenya ndio waingie kwenye show yako, watumbuizie wote, watumbuizie sijui ngoma gani zile za kibongobongo. Toa international hit song ili utakapofika kule, hata let's say umeenda London, hata Waingereza wenyewe wachanganyikiwe, waseme oh, yule ndo aliimba Single Again, sio? Sasa unaenda huna new international hit, it means utakusanya tu wale mashabiki wachache ambao wanakujua sasa, wa Tanzania, wa Uganda, wa Kenya nini. Na Waganda siku hizi wako very selective, kwa hiyo wanaweza wasiingie pia, ukaambulia watu 20 tu, hata 20 wanaweza wasifike, ukaambulia watu watatu kwenye show yako. Haya, unatumbuiza show na watu watatu, majarida let's say yanaendelea na kuandika hapo, unakuwa umeichafua Tanzania, unakuwa umechafua image ya muziki wa Tanzania, sio tu image ya muziki wako, right? Ushauri wangu kwa Harmonize, hakikishe katika kipindi hiki kabla hajaenda huko nje, basi achie international hits za kutosha. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Majina yangu mimi naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.